Karibu mwanamichezo, tupite viwanjani kwa yaliyojiri leo Jumanne ya Machi 21, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani kuelekea mchezo wa kuwania kufuzu michuano ya AFCON 2023, kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars tayari kimekamilika huko nchini Misri baada ya kundi la mwisho la wachezaji waliokuwa wamesalia nchini Tanzania na wale wanaocheza soka nje ya Afrika kuwasili kambini. Kocha msaidizi wa Taifa Stars Hemedi Morocco amesema mchezo wa Ijumaa utakuwa mgumu sababu siku zote mchezo dhidi ya Uganda huwa hautabiriki, lakini ni mchezo muhimu sana kushinda kwani ndio utaonyesha dira ya uwezekano wa kufuzu AFCON. Naye waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Dr. Pindi Chana alisema serikali imeahidi kutoa kiasi kisichopungua shilingi milioni 500 kwa Taifa Stars kama itafuzu michuano hiyo ya AFCON. Na klabu ya Singida Big Stars jana Machi 20 iliingia makubaliano na klabu ya US Monastir ya Tunisia kwa ajili ya kushirikiana masuala mbalimbali ya soka katika mambo ya kiutawala, ambapo klabu ya US Monastir watawapa uzoefu Singida Big Stars wa masuala ya uendeshaji na maandalizi ya msimu, na Singida Big Stars itakuwa ikiweka kambi nchini Tunisia. Makubaliano hayo yatagusa wachezaji wa timu kubwa na ile ya umri ya chini ya miaka 20. Na ratiba ya mechi za robo fainali ya Azam Sports Federation Cup, Singida Big Stars ndio wataanza kukata utepe dhidi ya Mbeya City tarehe 2 mwezi April. April 4 Azam FC dhidi ya Mtibwa Sugar, April 7 Simba itaumana na Ihefu, April 8 Yanga SC watawakabili Geita Gold. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza Patrick Vieira alikuwa kocha wa Crystal Palace kwa muda gani? Najibu ni Patrick Vieira alikuwa kocha wa Crystal Palace kwa kipindi cha mwaka mmoja na miezi 6 tu. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Facebook ni pamoja na Amos Sanga na Omi Mhina. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Michael Schumacher amewahi kushinda mbio za magari ya Formula 1 mara ngapi? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, Sheikh Jassim bin Hamad Al Thani atawasilisha ombi lake la pili kwa Manchester United kutaka kuinunua klabu hiyo kesho Jumatano jioni. Sasa kuna imani inayoongezeka kwa wazabuni kwamba familia ya Glazer wako tayari kuiuza United, na wawakilishi wa bilionea Sheikh Jassim bin Hamad Al Thani juzi walifanya ziara katika viunga vya Carrington na Old Trafford na kisha kufanya mazungumzo na uongozi wa klabu hiyo ili kuanza mpango wa kufikia makubaliano ya kufanya manunuzi. Kati ya matajiri wanaowania nafasi ya kuinunua Manchester United, Sheikh Jassim bin Hamad Al Thani ndiye anayepewa nafasi kubwa kuipata klabu hiyo kwa sasa. Na nyota wa tennis duniani Carlos Alcaraz amefanikiwa kutoa ubingwa wa michuano ya uwazi ya Indian Wells baada ya kumshinda Daniil Medvedev kwa seti 6-3 na 6-2. Ushindi huo unamfanya Carlos Alcaraz kupanda hadi nafasi ya kwanza kwenye viwango vya ubora duniani katika mchezo wa tennis kwa kukusanya jumla ya alama 7420. Alcaraz mwenye umri wa miaka 19, huu ni ubingwa wake wa 8 kwa ujumla, na sasa anajiandaa kukipiga tena katika michuano ya uwazi ya Miami iliyoanza leo Machi 21 nchini Marekani, huku Mwingereza Jack Draper akijiondoa kwenye michuano hiyo ya Miami Open baada ya kupata jeraha la misuli ya tumbo kwenye michuano ya Indian Wells wakati akicheza dhidi ya Alcaraz. Kwenye touchline, baada ya michezo ya mwisho wa wiki hii, mameneja wa EA Radio Fantasy League wamevuna alama katika kutafuta mshindi wa mwezi Machi.
East Africa Radio Fantasy League inaendelea licha ya kwamba michezo imesimama kupisha kalenda ya FIFA kwa upande wa timu za taifa, wengineko kote Ulaya inafanya pia ligi ya England ikisimama, lakini hii ndio nafasi ya watu kujiunga na East Africa Radio Fantasy League kwa kutembelea www.fantasy.premierleague.com kwa kodi ya kibabe W407WZ kwa herufi ndogo. Ukiingia jaza taarifa zako. Hivi sasa utakuwa kwenye nafasi ya kushindania 400,000 za Kitanzania pamoja na ngamuzi ya DStv, bila kusahau mshindi wa pili 150,000, mshindi wa tatu 50,000 kila mwezi. Watu zaidi ya 13,000 wanacheza. EA Radio Fantasy League inadhaminiwa na DStv Tanzania.
Kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.